Liko pale, lazima aingie mtu hapa azuie lile kusudi. Na sasa anakutoa kwenye leli, unakwenda hapa, hamna kitu tafaulu. Kila unachokifanya kuna kufaulu. Sasa mimi ndiye Naomi, yeye huyu ndiye Rutu. Sijui mnanisikia? Naomi namwambia Rutu, rudi nyumbani kwa baba zako kwenye miungu ya kwenu. Mimi sina mpango tena wa kuzaa kwa sababu mume wangu ameshakufa na mimi nimeshakuwa mtu mzee. Mimi nimesema hivi, kwake Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Mlishike hili neno liingie kwenye imani yenu. Nasema kwake Mungu yote yanawezekana. Kipindi hichi cha mwaka huu mnaenda kuona karama za uponyaji ambazo hamjawahi kuziona kwenye maisha yenu, kwa sababu Mungu anataka kujidhihirisha. Bwana asifiwe sana. Huyo anamzuia Naomi, anamwambia rudi kwenye miungu ya kwenu, rudi kwenye miungu ya kwenu, rudi kwa baba zako, kwa sababu mimi sina tena watoto, watoto wangu wawili wamekwisha kufa. Lakini anayejua makusudi alimwambia, nakwambia usinisii. Sijui mnanisikia watu wa Mungu? Usinisii nikuache. Mungu wako anaenda kuwa Mungu wangu, watu wako wanaenda kuwa watu wangu. Utakapokufa wewe na mimi ndio nitakapolazwa hapo hapo. Unajua aangalii maisha ya kimwili, ila analiangalia lile nini kusudi alilofanywa. Kwa nini aolewe ndani ya nyumba ya Lutu? Na ndio hata wanawake wengi wengi hawajui kwa nini alioa ile nyumba. Anajua tu kwa sababu nilikuwa ni mwanamke mzuri ndio maana nikaoa. No, hauendi hivyo. Kwa Mungu hakuna vitu vya kupapasa. Na ukienda kimwili kweli, na ndio maana unaishia mahali unasema kabisa, bora niishi hivi hivi tu, niwe kama Bikira Maria. Yesu atusaidie. Hakuna hapa humo moyoni mwenu, hakuna watu wanajuta huko. Mpaka mume wako unamuita hili ni mwanaume hili. Yaani ametoka kuwa mume mpaka anaitwa hili ni mwanaume. Ukiona mtu anamuita hili ni mwanaume, ujua amesema mpaka amefanya nini? Halisikii. Limekuja kuharibu kusudi la Mungu kwenye maisha. Sasa huyu Lutu anamwambia Naomi, nakwambia usinisii nikuache. Mungu wako anaenda kuwa Mungu wangu, watu wako wanaenda kuwa watu wangu. Mahali ambapo utakapokufa wewe na mimi ndipo nitakapozikwa. Sikia, kwake Mungu yote yanawezekana. Wamekufa watoto, amekufa mume. Lutu akaendelea kukaa kuliangalia kusudi lililokuwa ndani ya Naomi na yeye ni lipi. Alipong'ang'ania, sijui mnanisikia? Haleluya! Sema nitang'ang'ania. Sema kwa sauti, nitang'ang'ania ili nifike kusudi Mungu analolitaka. Bwana asifiwe sana. Huyu Lutu anaenda mahali, anafika mahala keti. Mungu akubariki. Anafika mahala anaketi, Naomi anampa ujuzi wa kupata mume. Nasikia Lutu. Lutu tutamkuta mbinguni akiwa na taji la ajabu. Yaani Lutu mtaifa, lakini kwenye anaingizwa kwenye ukoo wa Yesu. Sijui mnanisikia? Ni mtaifa anaingizwa kwenye ukoo wa nani? Wa Yesu. Anasema Lutu akamzaa Yeye. Sijui mnanisikia? Lutu akamzaa Obedi. Obedi akamzaa Yesu. Yesu akamzaa Daudi. Na kutoka kwa Daudi ndiko akatoka Yesu Kristo. Ng'ang'ana na kusudi wewe ili jina lako litajwe milele. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana Lutu akasema hapana. Mwishoni huyu mama ambaye alikuwa ni maskini akatoka kujiita Naomi, akasema usiniite Naomi, niite Mara. Maana yake Mara ni uchungu haupimiki. Lakini Lutu mwisho yote akawa baraka, akawa ishara kwa Naomi, akafa mwanamke tajiri mwenye vitu vya kutosha, kwa sababu ya mpango wa Mungu uliokuwa ndani ya Lutu, na Lutu akakubali. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.